Alexander TV for professional update.
Niona nisitiri ndani ya upendo, nipe kibali ndani ya moyo wako. Msoka wangene, msoka wa mishinga, msoka wa mikenje, ushile nalo kamboe. Nasaka bole ngolo na ngolo, yonwe obashimuma babo oonda. Balishe makabaje, mapenzi shimakuta baje, mapenzi ni upendo baje, tunda la roho. Oya, Araton on this one kutoka After Brand. Pia nataka nije nitoe zawadi kwa mashabiki ambao mnahitaji Bembe to the World. T-shirt pamoja na kofia ni 35. Ukija na t-shirt mwenyewe ni 25,000. Kwa biashara vinakuja ni vingi tu na ni wewe tu ukihitaji mtu yote wa brand ni kunicheki kwenye namba yangu, mzigo unakuja na utakufikia mahali popote ulipo. Asanteni sana.
Yes, habari, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Moskambi aka 4G na leo kwenye exclusive interview. Ai, niko na Ratone on this one, au sio? Mr. May amechapishia t-shirt fulani ya Bembe to the World, au sio? Inakuwaje?
What's up?
Kama kaa?
Sana bro.
Mshe vipi?
Namshukuru God.
Naona umewaka.
Vitu vya kawaida kwa Aratoni, mimi Mnyamwezi bro.
Nyamwezi bro.
Sana kaka.
Au sio?
Yes.
Anaona umechomekea na t-shirt ya Bembe to the World.
Yeah, Bembe to the World t-shirt pamoja na kofia yake hapa.
Au sio?
Yes.
Tungependa tuelewe kwanza kwa hapa kofia kwanza imeendaje hiyo Bembe to the World mpaka ifanikishe ikamilike hiyo kofia ya Bembe to the World imegharimu kama shilingi ngapi?
Kwa sababu mimi nitaambia kuna mzigo ambao mimi nimeuagiza.
Yeah.
Yeah, so hii t-shirt moja bro. Ziko kama t-shirt 20 hivi pamoja na boxer. Boxer 15 hivi za Bembe to the World.
Za Bembe to the World.
Yeah, na nashukuru Mungu biashara imeenda fresh. Tofauti na after, kuna boss lady wangu mwingine ambaye ananisupport kwa biashara. Yuko Marekani, anaitwa Nyota Bitendel, ndo ananisupport katika mambo ya biashara, nguo nini. Tuliamua kwamba tuagize mzigo kwa sababu mtu wa kwanza mimi kumuona alikuwa amevalia Bembe to the World alikuwa ni Mr. Gavi. Kofia, alikuwa amevalia kofia. Nikaja nikaona da, hii biashara tukisema kwamba sisi tuvilete humu vinaweza vikaenda sana, lakini kuna baadhi ya watu walikuwa wameshavileta hivyo biashara humu, na hiyo biashara vilipeli kwa sababu gani? Kipindi nani boss lady wangu ameagiza vitu Bukavu, nani bila mimi kukaa naye alienda kufuatia kwanza huo mzigo Bukavu kama na nani Uvira. Kwa nikaa nimechelewa kuleta mzigo wangu, lakini gari ya bless sasa hivi mzigo umeshafika na nimeshauza t-shirt nyingi pamoja na kofia. Nilikuwa nafanya tu kofia na t-shirt ni 35,000 tu.
Au sio?
Yes.
35 tu.
Yes. Nani t-shirt yenyewe ni 25,000.
Au sio?
Yes.
Nyama inakuwa ni mwingi.
Sana bro.
Labda tungependa tuelewe ni rangi ngapi au zipo aina gani na gani?
Maana t-shirt nyingi zimeshatoka za kofia na t-shirt, nani t-shirt na kofia zimeshatoka sana. Na ambazo zimebaki bila kofia zimebaki kama 4 tu hivi. Yes. Na zenyewe kuna nishapigiwa simu jinsi nakuja hivi hapa, washanipigia simu wengine wanazitaka bro. Kwa nimeshukuru Mungu mzigo umeenda. Boxer zote zimeisha.
Au sio?
Za Bembe to the World.
Nyama sana.
Yes.
Yeah. Kama kawaida mimi naitwa Moskambi aka 4G. Huu hapa ni mzigo mpya wa Araton on this one. Mzigo wa Bembe to the World. Sasa hivi anafanya biashara ya kuuza brand ya Bembe to the World, au sio?
Yes.
Hii hapa ni Ubembe man, au sio? Wa Bembe to the World. Yeah. Kwanza kwa nini ukaamua kuleta biashara kama na hivi hapa vya Bembe to the World, usilete brand nyingine?
Tuliamua kwa tuanze na Bembe to the World kwa sababu naona kidogo ndo itakuwa, kwa sababu itakuwa ni fresh money nipeleka tarafa yetu. Lakini soon tu naleta nani brand nyingine Fizi One.
Au sio?
Yes, yani na tuseme kwamba zone ya Fizi. Yes, na nitachapisha t-shirt zake huko DRC na mimi kwamba nitazileta hapa ya Fizi One. Gari tu akibless vizuri pia naweza nikaleta na After Brand pia.
Au sio?
Kwa mashabiki wote mimi nitagawia.
Inakuwa ni unyama.
Nafanya kitu peace tu.
Au sio?
Yes.
Ya kwanza kazi inaendaje?
Namshukuru Mungu kazi inaenda bro. Kidogo kidogo tunapata ile riski yani.
Au sio?
Yeah.
Ya, kwa sasa hivi Aratone ameegemea wapi kuhusiana na kazi?
Ato ni msanii bro.
Okay.
Ni mwanamuziki, yes.
Upande gani, kwenye lab gani?
Mimi ni msanii wa After Blaza. Naenda wapi kaka?
After Brand.
Yes.
Au sio?
Yeah.
Ya, kwa tungependa kuelewa sasa hivi After Brand imejipangaje?
After Brand sasa hivi kuna vitu ambavyo tunavirekebisha.
Nafikiri kwamba mnaona kwamba tukuachia kazi hapa nani mwezi wa 12. Lakini mwezi wa kwanza naamini kwamba uwezo ukaisha wote kabla tujaamsha. Yeah, kuna kazi kubwa inakuja, yeah, na tutaifanya na watapenda mashabiki, lakini kitu kimoja ambacho nitakachokizungumza kwamba watusamee bro, kuna kazi nyingi ambazo tunaziandaa. Yeah, unajua sisi ni binadamu blaza. Mistake ziliingiliana kihivyo yani. Yes.
Au sio? Ya, na labda tutarajie After Brand kuja na style gani au itakuja na muonekano gani wa mwaka mpya?
Da bro, kikubwa kwamba nyie muone kwanza kazi, alafu ndo mtakuja kusema kwamba After Brand kweli imebadilika hizi haijabadilika. Unaelewa? Hatuwezi tukakaa tu kama binadamu, hauwezi kukaa tu na nguo moja kwenye maisha yake, lazima uchange. Na ndio sisi tutakavyokuja yani.
Au sio?
Yeah, wewe unajua After Brand hatukufanyagi mambo madogo madogo bro. Tuna talent bro.
Nakubali sana.
Yes.
Yeah. Mwezi jana hapa kulifanikiwa kuonekana video clips ya Araton pamoja na Wiz Genge waki yani kama kugombana fulani hivi. Ya kwanza tulipenda kwanza kuelewa kuhusiana ile clip ilikuwaje.
Akuhusiana ile clip baza, tuachane nayo kwa sababu mimi sipendi kuviongelea sana. Nafikiri kwamba kila mmoja aliona ile clip na ni vitu vya kushangaza, afu sio vitu vya kushangaza kwa upande mwingine. Yes, kwa siwezi kataji sana kuchukua muda kuyazungumzia. Samahani kwa hilo lakini.
Au sio?
Yes.
Kwa lakini ilikuwaje mpaka itokee moment ya Araton na Mr. Wiz Genge kwanza mpaka kushikana mashati?
Hatujagombana bro. Nafikiri kama mtakuwa mmeona ile clip, hajanitumia ngumi wala mimi sijamtumia ngumi bro. Kwa ni kitu tu, unajua watu wakishakuwa pamoja kuna vitu vingine waga vinajitokeza, alafu hamjui sisi tulifanya nini hadi iwe vile. Kwa hiyo hakukuwa ugomvi wowote blaza.
Ilikuwaje?
Ah, hapana, siwezi kuzungumzia. Hivi ni vitu vya familia bro.
Au sio?
Yes.
Ya, lakini tulifanikiwa kuona Mr. Araton akilalamika pale au ni nini? Ili wataka nani?
Yes.
Unachoyo au sio blaza?
Yes.
Labda mpaka kwa zile zitokeze ilikuwaje mpaka ifikia tu jamaa anatamani kukugusa mwilini eh? Tuambie.
Aitamani kunigusa?
Yeah. Mpaka zile kauli zikaanza, wataka monda nchoyo au sio? Ilikuwaje bro? Tuambie.
Hamna kitu blaza. Hamna kitu ndugu yangu. Yaani hapo kwa kweli sijui kama naweza nikakwambia kitu gani. Kwa kweli hapo hamna jambo lolote lile. Yes, kwa sababu nafikiri kwamba wewe mwenyewe mimi na wewe tunaishigi sana tu. Mimi ni mtu ambaye labda siwezi kukaa bila kuchekeshana na mtu wala tutaniane wala tufanye kitu fulani au tuweke maigizo. Ni vitu sana vya kawaida kwangu, lakini kuhusiana na hivyo vitu blaza, hakuna chochote ambacho kilijitokeza hapo cha ugomvi. Hamna ugomvi wote bro. Yeah.
Au sio?
Yes.
Hamna ugomvi.
Yeah.
Mbona kama siamini?
Amini.
Ah, kwa nini?
Hamna ugomvi.
Hamna ugomvi.
Yes.
Lakini kwa kipindi kile ilikuwaje mpaka yani tunapenda tuelewe movement ilikuwaje mpaka mfikie kama ni igizo kama ni nini, mkafikia tu mpaka mkaanza kujibizana vile, afu Aratoni kama anakimbia kimbia hivi kama anataka kufinywa, au sio? Tunapenda kuelewa movement ilikuwaje mpaka kile kitu kitokee, mpaka zile clip ziweze kuvuja.
Abaza, hamna kitu bwana. Mimi sitaki kuzungumzia hayo mambo kaka yangu.
Inaonyesha ulibondwa.
Haina noma.
Ulibondwa? Au sio? Kwa Mr. Wizking alifanya ya kwake.
Hamna, hajafanya jambo lolote, hajafanya jambo lolote. Sema tu sitaki kuyazungumzia mambo tu kwenye media na kuja kwa kitu chochote ambacho tulichokifanya kibaya. Yes. Labda wala watu wanaweza kutufikiria vibaya. Kikubwa tu mimi naweza kuambia kwamba tusamehe kwa sababu kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavifanya tu hivyo. So unajua sisi wasanii kuna mambo mengi waga tunatafuta matukio mengi. Kwa hiyo I'm so sorry mashabiki zangu.
Yeah. Na kwa ile moment ilikuwa inaonekana kama Mr. Wizking alikuwa kama kidogo ashachanganya kichwa, au sio? Kwa muonekano wake kama alikuwa ashachanganya kichwa, so akataka kama akuvamie fulani hiyo. Sasa unaanza hapa mbona taka bro, tuambie, yani waambie mashabiki kidogo tu ilikuwa hivi ilikuwa hivi mpaka vile, lakini hakukuwa chochote,
Ah, baza wewe unataka kunilazimisha nifanye nini baza? Kikubwa ambacho tutakachowaambia mashabiki zangu au mashabiki wa After Brand na watu wote ambao wametuzunguka kwa kufuatilia sanaa yetu hii hapa. Mimi kikubwa kwamba kwa ugomvi wowote, labda tu niwaweke serious. Niwaweke tu wazi. Amkukua, yani hakukuwepo ugomvi wowote. So unajua sisi wasanii kuna mambo matukio mengi waga tunayaandaa tu ya vitu kama na hivyo. Ile ni mambo ya kikazi, mtatusamea sana.
au sio?
Yeah.
Because sasa hivi Araton na Wizking wakoje?
Ako fresh
Ushirikiano umekaaje?
sana tu familia.
Au sio?
Yeah.
Lakini tuliwazoea Araton na Mr. Wizking na Mr. Walimwengu kwa sababu ndio mlikuwa watatu hivyo, akutembea pamoja, kutoka pamoja, lakini sasa hivi ni Frankson na Araton. Wizking wapi?
Yupo, yupo.
Yupo. Sema so kila muda ambao labda utakutana naye huyo mtu. Tofauti na muziki kuna maisha mengine blaza. Unaelewa? Ana familia, mimi na familia, Flex ana familia. Lazima kwamba tofauti na muziki abangaize sehemu zingine, angalie jinsi gani labda anaweza kupata nini hata dagaa Mwanza, akala mchana au usiku. Kwa hiyo tuko kwenye kikazi tupo wote, na si kwamba mimi sipo busy na masuala yangu ya familia, basi tunaweza kukutana tukatembea pamoja na tukashare kitu bro.
Au sio?
Yes.
Bembe tuzo.
Sana.
Nakubali sana. Ya, kama kawaida mimi naitwa Muskambi aka 4G na leo tunazidi kupiga mastori na Araton on this one, au sio? Mr. Bembe to the world, au sio?
Yes.
Ya, kwanza tungependa kuelewa kitu kimoja. Kuhusiana na maisha ya Araton. Hivi Araton ni mtu aina gani?
Araton ni mtu pisi sana, maskini mmoja hivi ambao nimezaliwa tena katika familia ya kimaskini. Yes.
Mtu pisi sana.
Yeah.
Ya. Hivi Araton ana familia?
Na familia ndio.
Familia sijasema ile familia eti baba mama, hapana, familia ya kwako.
Ndio nina familia blaza.
Amene una mke na mtoto au na watoto?
Nina watoto wawili lakini kila mtoto na mama yake. Yes, kwa sababu mtoto wangu wa kwanza kabisa nilizaa na binti mmoja ambaye tulikuwa tunaishi naye kijiji kimoja. Gadi akabless akaenda zake USA, yuko Marekani. Na nilikuwa sikumuoaga lakini alizaliaga kwao huko huko. Lakini wa pili ndo nilichukua kabisa, ninaishi naye hadi sasa hivi.
Au sio?
Yeah.
Kwa Araton jana alifanya kuona kadimka naenda zake mamtoni swe nikagawie.
Amna bwana.
Ukamgawie.
Amna, afu kipindi hiko mi mambo ya Ulaya ilikuwa bado hayajavuma vuma sana kipindi hicho.
Kipindi hicho Araton bado ni bisho.
Ah, blaza. Amna bwana.
Playboy.
Mimi sinaga mambo ya ajabu ajabu, fikiri mwenyewe unanielewaga, sawa? Mimi ni mtu ambao sinaga yale mambo ya kujikuta sana, unaelewa, au mambo ya uhuni sana nifanyie mwanamke vitu vya ajabu ajabu sana. No, hapana bro. Yeah.
Penda unapendaga.
Mimi nikipenda mwanamke nampenda kabisa yani.
Au sio?
Yes.
Da.
Mhm.
Ukamfanyia uhuni ukamwambia chukua mzigo wangu ende nao.
Hamna bwana.
Au sio?
Hamna bwana.
Nakubali sana.
Hamna bwana.
Araton ndi sana.
Sana. Alafu na mambo ya ajabu wewe.
Au sio?
Kwa hiyo vitu kama na hivyo, wa pili yupo nyumbani pale, mke wangu naishi naye. Ya.
Na mtoto wa mke wako wa pili ana miaka mingapi?
Mtoto wa pili hapa ana miezi 7 sasa hivi.
Miezi 7. Au sio?
Yes.
Labda tungependa siku moja uje tutambulishe mke wako official ambaye uko naye ndani.
Mimi kitu kimoja blaza, mimi nitaomba samahani sana, unaelewa? Mimi mke wangu angekuwepo kwamba kuja kwenye media, nafikiri muda mrefu sana angekuwa ameshapandaga kwenye media bro. Lakini sitaki kumtambulisha kwenye media. Ule sio mwanamke, yani sikumwaka kwenye mambo ya kimziki. Hapana bro, mimi namheshimu sana yule mwanamke. Kwa yule mwanamke wa familia bro.
Au sio?
Yes, kwa mimi kuja nasi kumweka katika media kubishana na wanawake wengine nakuwa namdhalilisha mke wangu bro. Kwa yule mwanamke wa familia namwacha akae nyumbani tu.
Au sio?
Mimi mume wake natafuta, tunakula na familia.
Mwanamke wa familia huyo.
Yes.
Yeah.
So media bro, wala so mambo ya mziki mziki bro.
So public.
No, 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 hapana.
Ulihofia ukimweka public kuna wauni, sinaelewa tena.
Hawaoni, sikiza. Mwanamke mwenyewe ana akili. Kabla yangu mimi labda alitokaga na wanaume wengine. Lakini sasa ameshaolewa, inabidi atulie, aheshimu ndoa yake, amheshimu mume wake, aheshimu familia ya mume wake pamoja na marafiki zake na mume wake. Maisha mengine yaendelee.
Au sio?
Yes.
Nakubali sana.
Yes.
Ya, ulisema na una wake wawili, mmoja yupo US, mwingine yuko hapa.
Nina mmoja tu kwa sababu yule ni mtu ambaye nilizaa naye.
Ule ni mzazi mwenzako. Okay, mzazi mwenzako na mke wako wa ndani. Vipi kuhusiana na Madam Teddy?
Madam Teddy. Natoka naye.
Tuko naye.
Yes, mwanamke wangu mwenyewe.
Mke wako wangapi?
Siwezi nikasema kama ni mke wangu kwa sababu sijamuoa bro.
Jamaa.
Yeah.
Ila mwanamke wako.
Bado ni mpenzi wangu.
Mpenzi wako.
Yeah, mi nataka niwaweke watu wazi. Madam Teddy natoka naye. Sijajulikana kwao, naye hajajulikana nyumbani kwetu. Kwa hiyo sio mke wangu, sio mchumba wangu, bali ni mpenzi tu.
Mpenzi.
Endapo labda mimi nikipata nafasi sasa niende kutambulisha kwao au yeye aje atambulishwe nyumbani kwetu, ndo anakuwa kama mchumba wangu, ndo tutakuwa tunachumbiana. Ikifika sasa muda kwamba nimchukue nimweke ndani, anakuwa ni mke wangu. Lakini kwa muda huu bado sisi ni wapenzi.
Au sio?
Yeah.
Hivi nikisema Madam Teddy ni mchepuko nitakuwa nakosea?
Hayo yote sawa, yote inawezekana. Si unajua nyinyi wauni afu wambea mna mambo mengi sana.
Au sio?
Mwambie mna mambo mengi sana.
Ah?
Na ndio maana hukuweza kukaa kimya, umekuja kuyazungumza. Yaani wewe.
Au sio?
Yeah.
Kwanza ilikuwaje mpaka yani ulikutanaje na Madam Teddy?
Mimi na Madam Teddy. Unajua si pita pita zetu wasanii, kuna sehemu nyingi waga tunakutana. Labda inaweza kama nimeenda sehemu na ni refresh mind, tukakutana na huyo mtu tukatengeneza tukayajenga, unaelewa? Vitu kama na hivyo. Kuna sehemu tule kukutana na nikaomba namba, akabaki namba yangu, nikamDM, tukawa tunawasiliana, siku zikaenda, imefika mpaka kwenye hatua hiyo hapo.
Kaamua ku au sio? Labda ilikuchukua muda gani mpaka ifikie hatua kabisa mkafektiana mkakubaliana katika kumtongoza?
Ilichukua muda mwingi sana blaza. Ya, ilichukua muda kabisa, maana wote kipindi ambacho tulikuwa tupo Kigoma tulikuwa bado hatujakubaliana. Nilivyorudi sasa, na mimi ndo vitu ambavyo tulikuja kukaa chini tukavitengeneza na kila kitu kikakaa sawa. Lakini si unajua yule pale ni mwanamke, na kabla yangu mimi kuna watu wengine walimtokeaga. Wale watu labda walikuja kumchezea kwa kipindi kingine au kwa muda mwingine, au wakashindwa kutimiza zile ndoto ambazo labda alikuwa anamwahidi, unaelewa. Na alikuwa ni muoga wa kunipa mimi nafasi kwenye moyo wake, kwa sababu alijua kwamba mimi pia ni msanii, labda naweza nikaja nikafika na mchezea tu na mimi pia. Nikamuelewesha kila kitu, nikamwambia sio kila msanii ambaye ana tabia za ajabu, unaelewa?
Au sio?
Kwa kila mmoja ana ndoto zake na kila mmoja ana malengo yake kwa mtu ambaye anatoka naye. Nikabidi nimueleweshe, ilichukua muda kabisa kumseti na mambo yakakaa fresh.
Au sio?
Yeah, lakini namshukuru sana. Tulikubaliana na tukatengeneza na kila kitu kiko sawa bro.
Au sio?
Yeah.
Ya, tunaelewa Rotona on this one ni mtu ambaye yuko na mke, I mean yuko na familia. So utawezaje kulienda swala la mke wako na bi mdogo wake, I mean Madam Teddy. So bi mdogo, tuseme kwa lugha nyingine wanasema tuseme nani? Chepuko tutakuwa tunakosea. Tuseme mpenzi wako mwingine vipi? Utawezaje kulienda hilo swala?
Mimi ni mwanaume bro. Na kama ni mwanaume hakuna chochote ambacho kinaweza kanishinda.
Au sio?
Wa kwanza yupo, hahangaiki, anavaa vizuri, anakula vizuri, anasuka. Oh, hiyo unaonaga bro. Kwa chochote kile anachokitaka nipo, anatuona pambana kwa ajili yake. Kwa hata yule pale mwingine hawezi kanishinda.
Au sio?
Na kwa upande mwingine unamjua Madam Teddy ni mtu ambaye yuko vizuri.
Kiaba.
Iko fresh.
Au sio?
Sana. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho labda kinaweza kikaribika. Brand bro, mambo yataenda fresh.
Au sio?
Yeah.
Hivi tungependa kujua, je, mke wake anajua kama unatoka na Madam Teddy?
Yes, nishamwambia kila kitu, nishamwambia wife.
Yeah, alipokeaje taarifa hiyo?
Na unajua mwanamke lazima kidogo apaniki. Ehe, mwanamke yote huwaga apendagi kuchukuliwa mwanamke mwingine. Lakini nilimpanga nikamuelewesha na nikamwambia kwamba inatakiwa muwe pamoja na muwe mnawasiliana. Hakuna chochote ambacho kinaweza kufanya kikaribika. Unajua kwamba mwanaume ndo ni mtu ambaye anaweza karibu ndoa yake na akatengeneza ndoa yake. Yes, ambapo labda mimi nikiwa nina akili mbovu basi nitaharibu ndoa yangu, lakini nikiwa na akili nzuri na nikiwa niko na malengo kabisa na familia yangu pamoja na watu wangu wote wawili, na mimi nakuwa chochote ambacho kinaweza kikaribika. Kwa hiyo nilimpanga wife na nataka nikae chini pia niongee na Madam Teddy naye pia nimueleweshe mambo akae fresh na wao wanawasiliana vizuri.
Au sio?
Hamna cha beef wala nini.
Au sio?
Yes.
Yeah, ni changamoto gani ulizipitia katika kumwelewesha mke wako?
Changamoto zipo. Kwanza naanzaje kumwambia mke wangu nina mwanamke mwingine, afu muelewane. Bro, inanipa wakati mgumu na nilifanya kama wiki nzima hivi. Nakaa sehemu kwanza nafanya kama mazoezi. Naanzaje kumwambia wife? Unaelewa?
Yeah.
Kwa sababu mimi mke wangu namheshimu, afu mimi namuogopa mke wangu. Mimi namuogopa sana mke wangu bro.
Yeah.
Kwa sababu gani? Yule pale ni mwanamke ambaye amenipambania mambo mengi sana. Kama nimepata process za kwenda za kwenda Marekani ni yeye. Alafu mwisho siku nije nifanyie vitu ambavyo sio poa bro. Nitakuwa naumwa akili.
Kwa ni mnyama.
Kwa hiyo nikabidi sasa mimi kwa kutaka mke wangu anielewe vizuri na aone kabisa mimi nampenda na namjali. Natumia njia gani kama Aratoni?
Ulitumia njia gani? Twende hapo hapo. Hapo ndo pazuri.
Natumia njia gani mimi kama Aratoni? Kwanza kitu kimoja kwamba ilibidi kwanza nishawishike kwanza kumletea kama zawadi nyingine, surprise tu. Kamletea kwanza ili apokee kwanza vizuri. Alivyopokea vizuri, ikabidi nifanye kitu kwa ajili yake. Akanambia mimi nahitaji kula nyama nguruwe. Chapu kaenda kununuliwa, kaleta nyumbani, tuka kama tuna kifuraha fulani hivi. Unaelewa?
Kwenye ile furaha furaha fulani, kwa sababu nishamteka kidogo ya akili, ndio nikaanza kumuelewesha bana, moja mbili tatu hivi. Mimi Aratoni kusema kwamba mimi nitoke na mwanamke mwingine unaweza kujisikiaje? Au unaweza kupokea vipi? Au labda ukisikia kwamba Aratoni nimebebesha mimba sehemu nyingine unaweza kujisikiaje? Aka kwa kile kifuraha furaha kazi kuna vile siwezi nikapenda, ndio leo kwa mwingine sipendi wala ni wala siwezi katakaje hapa. Unaelewa? Lakini nikamwambia mbona vitu vya kawaida? Basi kama ni vitu vya kawaida sawa, haina shida. Lakini kikubwa anijue kama mimi ni nani.
Au sio?
Yes. Na alivyoniambia kwamba yule mwanamke wa pili ambaye labda anaweza kumleta amjue yeye kama ni nani. Akasema hapa kuna point. Na nagongea hapo hapo.
Au sio?
Ndio nikaanza sasa hapo hapo.
Ukashuka na mstari.
Hapo hapo nikaanza kugonga msumari hapo, nikamwambia basi poa. Nipo serious. Nikamwambia bwana kuna mtu fulani anatoka nani 1 2 3. Na yule pale ni mwanamke wangu. Yes. Na naweza nikapenda uwe naye vizuri na usipanic. Najua upo nyumbani, auhangaike na kitu chochote kile. Ingekuwa labda mimi unahangaika na kitu chochote, kwa labda mimi ningekuwa na tabia mbovu, silali nyumbani wala kufanya nini. Lakini hata niwe niko wapi, hata niwe kwenye sherehe gani, kuna zingine naoga na cancel na kuja nyumbani kwako. Nikamuelewesha. Mimi ni msanii, wapo wanawake wengi ambao nishawatongoza, mbona hujawahi kujua? Lakini nakwambia huyu hapa mama, kuangalia jinsi gani ambavyo labda tunaweza kufanyaje, tunaweza kutengeneza na kila kitu kikaa fresh. Bahati nzuri alinielewa kutokana na jinsi mimi nilivyomueleza, sikutumia kauli mbovu kwake wala kumkaripia wala kujikuta mimi Aratoni na brandi sana kwa mke wangu wala nini, hamna. Nilijenga heshima, nikachukua nani hekima, nikatengeneza na kila kitu kikakaa kiko sawa.
Au sio?
Yes.
Yeah, labda unawaambia nini mashabiki ambao wanawake then wanawachumba pembeni au tuseme michepuko, yeah, mchepuko pembeni.
Unajua kwamba mimi kitu kimoja naweza kukizungumza, mwanaume akatazi kutongoza. Kwa hiyo mimi kitu kimoja maana nataka niwaeleweshe tu wanaume ambao wanawake zao na wana michepuko. Yaani wasikuwa wanakuja kuwadharau wake zao ndani kwa sababu ya mchepuko. Hapana. Mwanamke wa ndani ni wa kumheshimu kwa sababu ni mambo mengi sana ambayo anapambana kwa ajili yako. Unaelewa, ni vitu vingi anavivumilia zaidi yako wewe mwanaume. Unatoka unaenda kufanya mambo yako ya ajabu, au kuna siku zingine mwanaume unatoka unaenda kulala huko, lakini mwanamke anavumilia. Unaelewa bro? Kwa ukiwa na mwanaume mwingine, mwanamke mwingine nje, yapaswa kukaa chini kutengeneza na yule mwanamke. Eh bwana, tambua kwanza mimi nina mke. Kwanza kuna wanaume wengine, nakumbuka kuna wanaume wengine kama wasanii hawa huwaga ongeaje kwa mabinti wengine kama anaenda kumtongoza kwamba mimi nina mke. Anaficha mimi sina mke, unaelewa? Mimi single kabisa na nini. Unahofia nini? Lakini kwamba ongea, wewe umempenda. Na kama ni mtu akukupenda atakupenda kweli. Ushaona bro? Kwa sio sababu ya kuwadharau wake zao ndani kwa sababu wanatongoza nje. Pia madada zetu pia, mwanaume akiwa anatoka kwenda nje, usitumie ukali wala hasira wala matusi. Mwanamke anaweza kutumia njia mbadala ya kumuelimisha mume wake na kumtuliza, na mwanaume akajua kwamba ninachokifanya sio poa kwa mke wangu. Yeah. Vitu kama na hivyo bro.
Au sio?
Sana brother.
Okay. Kama kawaida mimi naitwa Moskambi aka 4G na leo tunazidi kupiga mastori na Mr. Aratoni on this one. Tumalize na swala fulani hivi kuhusiana na Mr. Frank Show kama rafiki yake ya karibu, au sio? Ama juzi kati hapa kulikuwa tetesi zilizoendelea kitaani kuhusiana na Frank Show na Mr. Nyago Beberu. Mr. Nyago Beberu kusemekana kuwa amekopi wimbo wa Mr. Frank Show. Sijui lile swala nyie kama marafiki zake wa Frank Show mlilichukuliaje kwanza?
Frank Show ni mdogo wangu sana tu. Sana tena sana. Sana. Nyago ni bofu wangu upande mwingine, maana kakangu mimi amemuoa nani? Amemuoa dadake. Alafu mimi tena na ule Nyago ni ndugu, wote ni waheshimu bro. Lakini kitu kimoja kwamba unapochukua kitu cha mtu, sawa brother, unapochukua kitu cha mtu bila kumwambia yule mtu, alafu yule mtu anaku-DM, anakuelewesha jinsi gani ambao bro umechukua kitu changu, alafu mwisho wa siku unaleta matusi, mimi mwenyewe nakuzingua bro. Huyu nibia melodi yangu, huyu nibia maneno yangu, alafu mwisho wa siku mimi nakuelewesha tukiustaarabu, alafu unaleta mambo ya ajabu. Mwenyewe nakuzingua bro, na kuonesha kama mimi ni nani. Kitu kimoja kwamba ana akili mbovu, alafu hajui kuiba melody za mtu, hajui kuiba melody.
Hajui kuimba.
Sisi sote tunaibaga ma melody za wasanii, lakini sasa napoiba melody ya msanii nakuja kujumuisha na melody yangu mimi naitengeneza. Naweza nikamuibia mtu maneno na usielewe kama nimeiba maneno yako bro. Kwa akili yangu naitengeneza yale maneno kwa njia nyingine ambayo labda wewe kwa akili yako ilipoishia, mimi nazidi kuendeleza kwa akili yangu mimi, kitu kinaonekana kipya.
Lakini kitu kimoja kwamba mimi nilimind sana pale Nyago anapoeleweshwa kitu afu anajikuta tena ana panic. Ili ndio yeye alitaka kujionesha yeye ni star sana kwa yeye ni star sana kwa Frank Show, ndio amnyanyase Frank Show. Sasa kwenye mitandao ipo hivyo blaza, na kupiga copyright bro, utaelewa.
Au sio? Shusha nyota.
Alafu kitu kimoja kwamba ana bahati kwa sababu alipost kwenye channel yake nyingine. Lakini kama ingekuwa kwenye channel yake kabisa ya Nyago man, singekuwa ameingia hasara hivi. Kwa mtu ukichukua kitu cha mtu jishushe. Kutana na yule mtu, ongea naye, bwana mdogo wangu nilichukua hichi kitu. Mbona kuna wasanii wengi wanachukua hata vipande vya ngoma za wasanii wengine na vinaenda. Wanaongea tu kiustaarabu na vitu vinakaa fresh. Naelewa bazi? Vitu kama na hivyo.
Au sio?
Sana.
Ya, nakubali sana. Ushauri mmoja kwa Mr. Nyagoman Beberu.
Aache kubeba melody za watu afu usijifanye ni bisho sana na ajui kitu chochote.
Au sio?
Ya, kikubwa kwamba ukichukua kitu cha mtu jishushe kwa mtu, ile mradi kitu kiende kimya kimya, sije kumdhalilisha siku nyingine tena.
Au sio?
Ya.
Ya, natumalizia na neno moja kwa Mr. Kizo Boy. Mr. Kizo Boy aliwahi kuongea, alifanikiwa kuingia kwenye exclusive fulani, akasema kuwa anatoa ngoma hapa katikati hapa hivi. Akasema hiyo ngoma isipoiti anaacha muziki. Sijui kauli ile wewe unaizungumziaje ya Mr. Kizo Boy? Ngoma isipoiti anaacha muziki.
Kwa upande wake, lakini mimi sioni kama ngoma itaiti hapa. Hata ngoma yenyewe mimi sijasikia bro. Ngoma yenyewe mimi sijasikia. Nahisi kwamba alituma link. Ya, sasa na mambo mengi, unaelewa? Ya, na mambo mengi. Nafikiri kwamba sikupata muda wa kuifuatilia, lakini naamini kwamba nikifuatilia sijui kama ameimba nini hapa, kuna kipande fulani kiwa kimeweka status na Frank Show. Nilitaka kufuatilia lakini nilikuwa niko busy. Kwa ngoma sijasikia hata mtaani bro. Ya, kikubwa kwamba yeye anaposema kwamba ngoma isipoiti anaacha muziki, na ataacha kweli, kwa sababu mimi sidhani kama ngoma yake itaiti. Simwombee mabaya, lakini sioni kama ngoma itaiti hapo.
Hauoni kama ngoma itaiti?
Hapana bro.
Kwa nini?
Amna, ataacha muziki. Si ndio amejiombea peke yake. Unajua kila mtu anachokiombea ndo aga ni ndo dua mbele za Mwenyezi Mungu. Pale unaposema kwamba eti kwamba ngoma yangu isipohiti naacha muziki, tayari umeshajiombea Mungu akulaani. Ulimi pia ni laana kubwa kwa mtu. Ameshajiombea mabaya. Kuliko anasema kwamba ngoma yangu itaiti kivyovyote vile. Kwa nini hajatumia kauli? Eti ngoma yangu isipohiti tu na haitaiti kweli. Maana Mungu ashakubali na ashaandika haitaiti. Tupo hapa basi.
Yeah. Neno lolote kwa Kizo Boy.
Anampenda sana Kizo Boy na mheshimu sana. Mambo mengine endelee, tufanye muziki bro.
Au sio?
Yeah.
Yeah, anyway, neno la mwisho kwa mashabiki.
Mimi nawapenda sana mashabiki zangu ambao wanifuatilia Araton on this one, nawapenda sana. Sema tu mtanisamea na pia mtasamea after nzima, kwa sababu tulikuwa bado hatujatia kazi. Naamini kwamba vitu vinaenda kupikwa na mtapenda na mtafurahi.
Au sio?
Asanteni ya.
Neno la mwisho kwa Madam Teddy.
Nampenda sana Madam Teddy.
Au sio?
Yeah.
Neno la mwisho kwa Mr. Nyagoman na Frank, sio?
Nawapenda sana, wache kurumbana, tufanye muziki, maisha mengine endelee.
Au sio?
Yeah.
Yeah. Na neno la mwisho kwa mke wako.
Nampenda sana mke wangu, nampenda sana.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Amos Kambi aka 4G, na leo tulifanikiwa kupiga mwingi na Mr. Araton on this one, au sio? Tulifanikiwa kuongea mengi mengi yaliyo ya msingi humo ndani, au sio? Bila kusahau ana t-shirt ya Boy Ambaye to the World pamoja na kofia, au sio? Anaviuza kwa bei nafuu sana, bei poa sana, ni 35,000 tu, kofia pamoja na t-shirt, au sio? Behind camera niko na kuu kubwa la Madui, I mean director P Chen. Sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.